Jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Somo letu leo linasema jinsi ya kujua jinsia ya mtoto wako. Leo nitakuwa nikielezea namna ambavyo unavyoweza kufahamu au kujua jinsia ya mtoto wako ambaye yuko tumboni bila hata kutumia ultrasound. Lakini tu niseme wazi ya kwamba naamini ya kwamba somo hili litakuwa na manufaa mengi sana kwako na litaweza kukuepushia gharama mbalimbali. Na naposema somo hili kwamba utaelewa jinsia ya mtoto wako ambaye yuko tumboni bila kutumia ultrasound, haimaanishi kwamba ultrasound haina kazi, inaweza ikawa na kazi, lakini nadhani kwamba kama utakuwa hauna pesa na unapenda kujua ni nini ambacho umebeba ndani ya tumbo lako, basi ni vizuri uweze kunifuata vizuri ili kwamba uweze kufaidika na kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, nimesema nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na kulike, na maoni yako ni ya muhimu sana kwa ajili ya kuboresha huduma zetu, lakini pia maswali yanaruhusiwa. Basi mpenzi mtazamaji wangu, moja kwa moja bila kupoteza muda, nimetafakari na kuamua kukuletea video hii ambayo ina masuala muhimu, ingawa yanaweza yakawa sio mengi sana, lakini nadhani kwamba kama utakuwa ni mwanandoa au wale ambao wanaotegemea kupata mtoto hivi karibuni, nadhani basi somo hili linaweza likawa na mantiki kubwa sana kwako wewe, ya kwamba jambo mojawapo ambalo mara nyingi linatia furaha katika maisha ya wazazi au wapenzi ni pale wanapotegemea mtoto. Yaani wapenzi wanapokuwa na matumaini ya kupata mtoto, mara nyingi hali hii inawajengea kuwa na furaha ndani ya familia. Sasa yapo mambo ambayo ni mengi sana ambayo yanatia hamasa na ushawishi kuhusiana na huyo mtoto, na mojawapo ni pamoja na kuanzia jinsia yake, endapo atakuwa ni wa kike au ni wa kiume kadhalika. Na mara nyingi ni kwamba maandalizi huanza kufanywa kwa wengi sana, hufanywa kabla ya mtoto kuzaliwa, na hii inajumuisha manunuzi ya vitu kwa ajili ya mtoto, na wakati mwingine wengine inafikia hatua wanaandaa hata majina pindi atakapozaliwa, basi mtoto akute jina limeshaandaliwa. Na ni kwamba madaktari kwa wakati mwingine ni kwamba wana uwezo wa kujua jinsia ya mtoto ambaye hajazaliwa wakati wa ultrasound hospitalini, na wachache hawatambui ya kuwa mtoto anaweza akahisiwa jinsia yake kutokana na dalili ambazo mama mjamzito huzipata, na kuanzia mabadiliko ya kimwili, wakati mwingine kulala na mpaka upendo wa vyakula fulani. Sasa zile dalili za mwili, hasa tunapozungumzia swala la kulala na masuala ya vyakula, unaweza ukaelewa kwamba mama huyu amebeba jinsia fulani. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwamba unaweza ukastaajabu au ukashangaa kujua kuwa kuna uwezekano wa viashiria kuhusiana na jinsia ya mtoto anayetegemewa, na jinsia hiyo na mambo haya unaweza kuyajua bila kwenda hata hospitalini kwa ajili ya kwenda kutumia ultrasound. Sasa kuna dalili nyingi sana ambazo zinaweza kukupa taarifa kuhusiana na jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa, na kutokana na utafiti ni kwamba umebaini haya ambayo nitakwenda kukutajia muda ambao si mrefu sana. Jambo la kwanza ni kwamba ni umachachari wa mjamzito. Umachachari huwa haukosekani, ila unapopitiliza mipaka kuliko kawaida, basi kuna uwezekano mkubwa wa kujifungua mtoto mwenye jinsia ya kiume. Machachari mara nyingi kwa mjamzito ni jambo la kawaida sana, lakini umachachari unapokuwa umezidi kwa kiwango kikubwa, basi huwa tunajua kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kujifungua mtoto mwenye jinsia ya kiume. Lakini pia point nyingine au jambo jingine ni kukua kwa maziwa, yani matiti, ambayo kiutani tunasema ni breast size. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, niseme wazi ya kwamba katika kila hatua ya mimba mwanamke huwa anagundua jinsi gani maziwa au matiti yake hubadilika kwa kukua, na kama ziwa au titi lake La kulia likitokea kuwa kubwa kuliko la kushoto, basi kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kujifungua mtoto wa kiume. Na kama matiti au titi la au ziwa la kushoto likiwa kubwa kuliko la kulia, basi kuna uwezekano mkubwa wa kujifungua mtoto wa kike. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naamini ya kwamba unanielewa vizuri kila ambacho ninachokielezea. Mara nyingi huwa napenda nizungumze polepole ili kwamba uweze kunielewa kila ambacho ninachokuwa nimekimaanisha. Ni vizuri nizungumze polepole ili kwamba kila mtu aweze kuelewa kile kitu ambacho tunachokuwa tumekiandaa. Lakini pia point nyingine ni kwamba rangi ya chuchu ambayo kiutaalamu tunasema ni nipple color. Sasa rangi ya chuchu kipindi cha ujauzito zinaweza kuashiria jinsia ya mtoto. Yaani rangi inapokuwa ya dark, yani ya kiza kuliko kawaida, mpenzi mtazamaji wangu, ni dalili ya kujifungua mtoto wa kiume. Na kama rangi haijabadilika katika hatua za mimba, basi ni dalili ya mtoto wa kike. Nina imani hiyo umeweza kuielewa vizuri na umenipata kwa usahihi zaidi. Lakini pia kuna aina ya ulalaji ambayo kiutaalamu tunasema ni sleeping position. Sleeping position ya mwanamke inaweza kukuonyesha au kuwa moja ya utabiri wa aina ya mtoto ambaye atakayekwenda kuzaliwa. Jambo la kwanza kwenye aina hii ya ulalaji ni kwamba kupendelea kulalia ubavu wa kulia, yani kama unapenda kulalia ubavu wa kulia inaweza ikawa ni dalili za kujifungua mtoto wa kiume. Yani kama unaona kwamba wakati wa kulala ni kama unapenda kulala au kulalia mkono wako wa kuume, basi uwezekano wa kupata mtoto wa kiume unakuwa ni uwezekano mkubwa sana. Na wakati mwingine kupendelea kulalia upande wa kushoto ni kinyume chake kwamba unaweza ukawa ni dalili ya kujifungua mtoto wa kike. Sasa hii namba hii ambayo nimezungumzia hapa, aina ya ulalaji, inaweza ikawa na mantiki kubwa sana, inaweza ikawa na maelezo mengi, lakini tumesema kwamba ukiona unapenda